Habari zenu Tanzania. Sasa hivi tuko muda wa majeruhi, watafanya chochote hizi dakika za mwisho kuyapunguza nguvu haya maandamano, watafanya chochote. Inabidi mkumbuke hawa watu hawapiganii tu kutoka kwenye madaraka, hawapiganii tu hivyo, wanapigania maisha yao right now, they are fighting for their lives, kwa sababu tukifanikiwa tarehe 29 hawa watu wanaenda wapi? Asilimia kubwa yao ya watu ambao ndo wameshikilia serikali sasa hivi, tukichukua nchi tarehe 29 wanaenda kufungwa, inabidi wakimbie nchi, hakuna wakubaki hapa. Ndio maana wanapambana, wanapigana to the last tooth. Na yani, ngoja niwaambieni, wangekuwa na uwezo wa kumshusha Yesu Kristo au kumshusha Mtume Muhammad aje sasa hivi kuambia Watanzania kwamba msiandamane, maandamano ni mabaya, tunatiki sijui nini, wangefanya kama yani, this is how desperate wako sasa hivi, wangefanya kwa sababu hawa sio tu kupoteza madaraka, ndugu zangu, hawa watu wanaenda kufungwa, hawa watu inabidi waikimbie nchi yao milele. Hawa watu yani, kama huyo Samia sasa hivi akitoka, yule mtoto wake Abdul anaenda wapi? Ana future gani? Sababu hata hiyo nchi itakuwa mchukua Abdul, yani wanapambana, wanapambana, they are fighting for their lives. Na sisi tukumbuke, na sisi we are fighting for our lives. We huandamani kwa ajili ya Mange, huandamani kwa ajili ya fulani si fulani, no, unaandamana for you. Kwa hiyo mtu asikuvunje moyo wewe. Sasa hivi kila mtu yani, kila mtu anaangalia tumbo lake, anaangalia kizazi chake, na wewe angalia chako, wewe angalia future ya mtoto wako. Sasa hivi rasilimali zinachimbwa, mtoto wako atakuta nini? Nothing. Sasa hivi mtoto wako hana elimu anayoipata. Wewe sasa hivi yani, wewe jiangalie wewe. Wewe sasa hivi una matozo, makodi, manini, unapambana, achana na watu. Eh? Wewe angalia maisha yako wewe, future yako wewe, kwenda hivi. Achana na hizi mbwa zingine ambazo sasa hivi zinatafutwa, sio zinapewa hela zije ziongee hivi ziongee vile. Yani hata mimi sasa hivi Mange nikigeuka, wewe angalia mbele, stay focused. Ikomboe Tanzania tarehe 29, ikomboe Tanzania bila mtu, bila mtu, yani mtu asikudiska. Tarehe 29 nchi inakombolewa guys. Hii nafasi haitoka kujirudia, remember that. Hii haitoka kujirudia. Tunaondoa tarehe 29, piga ua, wanatoka tarehe 29 saa 12 asubuhi, kila Mtanzania toka ndani, nenda kwenye barabara kuu ya eneo lako unaloishi, toka ndani, wote tunakutana kwenye barabara kuu za maeneo yetu, alafu tunaelekea town. Baada ya hapo, kila mtu ana akili tunaenda wapi? Sawa, tarehe 29 saa kumi na